Eneo la kwanza ambalo tutaanzia mradi huu ni pale Dodoma. Zimetengwa zaidi ya ekari 20,000 kwa ajili ya makundi ya vijana kushiriki kwenye kilimo. Kwa hiyo gari hizi zitakwenda kusaidia sana katika kutekeleza mradi huu, na naamini pia USAID hawatatuacha. Bado yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana nao, hasa maeneo ya miundombinu kwa maana ya mifumo ya umwagiliaji, lakini vile vile na uchimbaji wa visima na mabwawa kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji katika makundi makubwa haya ya vijana. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana, na niseme tu kwamba magari haya tutakwenda kuyatumia vizuri ili yakatekeleze azima ambayo imekusudiwa ya kuwasaidia vijana kwenye mradi huu wa kilimo. Asanteni sana.
Mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Mojawapo ya sababu hizo ni kutokana na uwekezaji wa USAID kuweza kuona umuhimu wa kuwapa vijana nguvu na kuwaongezea stadi pamoja na rasilimali za kuwawezesha kufanya biashara. Lakini pia upande wa serikali wameweka nguvu kubwa, wametoa ardhi, wametoa mikopo ili ya vijana ya halmashauri ili kuwezesha vijana kukuza mitaji yao na kufanya biashara. Hivyo basi USAID pamoja na serikali wameweka nguvu kubwa sana kwenye mradi huu, na ndio maana hata kama goal yetu ilikuwa ni vijana 33,000, tumeweza kufikia vijana 42,000 mpaka hivi sasa, ambao ni idadi kubwa kuliko ambao tulikuwa tumetarajia kufikia. Lakini pia vijana wetu tunajivunia, na sababu tunaofanya shughuli hii ya leo ni kwa sababu tunataka vijana waonyeshe mafanikio. Vijana wetu wamejenga viwanda, wamejenga nyumba, mabadiliko ni makubwa sana katika maisha yao ya kila siku.
Kwa kweli kwa niaba ya wizara nashukuru sana wenzetu wa USAID kupitia huu mradi wa AY vijana kwa kazi kubwa nzuri walioifanya, na kama mlivyosikia story nzuri pale ya yule dada ambaye yuko Zanzibar anapanda viazi lishe, viazi ambavyo vimemuokoa vizuri sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara tunaahidi kwamba tutaendeleza vijana hao wote ambao walikuwa katika mradi ili kuona kila walichokipata kinaendelea zaidi kwa manufaa ya wa wenyewe, lakini kwa manufaa ya generations zinazokuja. Asante sana.
Kwanza asante sana kwa kuwa hapa leo katika uzinduzi kitabu hiki cha hadithi. Ninafurahi sana kwa niaba ya serikali Marekani kuwa hapa leo, na ninashukuru serikali ya Tanzania na watu wa Tanzania kwa ushirikiano. The reason we chose these regions is because we're building on investments of many, many years of USAID working with youth, and in particular in the agriculture sector. As you know, the SAGCOT region, the Southern Agriculture Growth Corridor, is the belt of agriculture in Tanzania. So really unlocking the potential in those regions hand in hand with government is key.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.